Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa. Aya mbili tu nataka uzikoti hizo, uzichukue kwa leo, zifanyie kazi. Aya mbili tu hizo. Ya kwanza inasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Uzuri utabakia kuwa ni uzuri na ubaya utabakia kuwa ni ubaya. Uzuri haufanani na ubaya, wala ubaya haufanani na uzuri. La tastawi, hayako sawa haya. Ndio idfa billati hiya ahsan. Anataka kukuambia Allah, unapofanyiwa ubaya upush, usukume, ukabili huo ubaya kwa uzuri. Yaani usilipe ubaya kwa ubaya. Ndivyo unapofanyiwa ubaya, ukilipa ubaya si kosa. Hata Qur'ani imetuambia faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, atakaye kufanyieni uadui nanyi mfanyieni kwa kiwango kile kile cha kile alichokifanya, yani msizidishe. Unapolipa uadui kwa uadui mfano wake, lakini sivyo tunavyotakiwa. Lakini pia katika aya nyingine, wa antafu, katuambia Mwenyezi Mungu tukisamehe ni bora. Lakini katika aya nyingine tulipe ubaya kwa wema. Lakini katika aya hii niliyoisoma, sio tu kulipa ubaya kwa wema, ni kulipa ubaya kwa wema zaidi. Ahsan, waliosoma lugha ya Kiarabu, sio hasan, kwa mubalagha, wema mkubwa. Angalia tunavyofundishwa ustaarabu.